E bana, kuna msichana mwenye umri wa miaka 8 ambaye ameweza kupewa fidia. Sawa sawa, ameweza kufidiwa na mahakama moja kule Marekani, Florida, na amefidiwa shilingi milioni 112 za Kenya, 112 million Kenya shillings. Lakini sasa unajua kwa nini amefidiwa? Eti aliweza kuchomwa na kuku ambaye alikuwa amenunua katika mgahawa wa McDonald's kule Marekani, na kuku huyo alimdondokea huu mtoto mwaka 2019, 2019, akiwa na umri wa miaka 4. Sasa baada ya huu kuku kumdondokea huu mtoto, unaambia kwamba kuku alimchoma bana kwenye mguu. Normal accident, lakini ilifanyika wapi? Ndani ya gari lao. Sasa familia ya huu mtoto wakaamua kukata kesi mahakamani na kuishtaki mgahawa huo wa McDonald's kwamba kuku ambao walikuwa wamemuuzia mtoto wao aliweza kumchoma mtoto wao mguu bana, na alikuwa anadai fidia ya shilingi milioni ama dola milioni 15 za Kimarekani. Pesa za Kenya walikuwa wanataka takriban 2.1 billion Kenya shillings walipwe, kisa kuku amechoma mtoto mguu. Ehe, I say noma sana. Lakini baada ya kesi kusikilizwa toka mwaka 2019 mpaka mwaka huu, bana, hukumu imeweza kutolewa na mahakama imeweza kumfidia huyu mtoto shilingi milioni 112, yani takriban 800,000 US dollars. Eti kwa uzembe. Lakini sasa kitu ambacho mimi najiuliza, huu uzembe kwani ulikuwa uzembe wa nani? Eh? Yaani kisa kuku amenunua pale McDonald's na akaenda akamchoma mtoto. Najiuliza, kwani McDonald's walifaa kumuuzia mtoto kuku ambaye ni wa baridi ama inakuwaje? Lakini kifupi ni kwamba sheria zao ni za moto sana. Sijaelewa ushawishi wa hii familia mpaka kwenda kupelekea mtoto kulipwa pesa hizo zote. Lakini kifupi ni kwamba ilifanyika wapi? E bana, kule Florida, Marekani, mwaka huu tu. Chezea wazungu we, sheria zao ni za moto, sio mchezo. Tukio la kwanza kwenye 411 hilo hapo.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.